Majina naitwa Dr. Merry, natibu kwa kutumia mitishamba mbalimbali. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hii, naomba ubonyeze neno subscribe usipitwe na video ambazo nitakuwa nakuletea za kuhusiana na tiba pamoja na mimea. Karibu. Leo nimekuletea elimu ya mmea unaitwa mvumanyuki. Mvumanyuki kama huu unavyoona hapa unaitwa mvumanyuki au mvunja hukumu. Mvunja hukumu huu unaouona una sifa nyingi na una faida nyingi. Sifa ya kwanza, huu mvumanyuki unakusanya sana nyuki pamoja na vipepeo na wadudu mbalimbali ambao wanapenda kuruka kwenye maua. Ndio una sifa hiyo, unakimbilia sana na wadudu wanaorukaruka. Faida za huu mmea katika kitiba pamoja na tiba nyingine. Huu mmea kwa yule ambaye una kesi, unasumbuliwa na kesi imeenda muda mrefu, unazunguka sana mahakamani, njoo katika huu mmea, njoo uchume majani yake, pia uchimbe na mizizi yake. Kama una kesi, nenda kachemshe majani yake uyaoge asubuhi na jioni. Huu unaoga kwa manuizi, kwa nia ya kumaliza kesi yako na kuzima kesi. Pia utachukua mzizi wa mti huu, utakuwa unatafuna pale unapoenda kwenye kesi yako, kesi itazimika kwa mara moja. Pia faida nyingine ya huu mmea, kama unahitaji kuwa na mvuto wa hali ya juu, upendo kila mahali, kazini, kwenye biashara, kwenye eneo lako unakoishi, upendo na watu, utakuja katika huu mmea utachuma maua unayoyaona, pia utachuma na haya majani. Majani utaenda kuyakausha kwa nia ya kuoga kwa manuizi, na pia maua utayakausha upate unga unga wake, utachanganya na mafuta ya mdalasini, utakuwa unajipaka kwa manuizi ya kupendwa na watu, kupendwa na jamii. Faida nyingine ya huu mmea, kama unahisi una majini, una vitu vinatembea kwenye mwili wako, utachimba mizizi, utaenda kuichemsha, utakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa manuizi ya kumaliza vitu vinavyokusumbua kwenye mwili wako. Mizizi yake itakusaidia kumaliza hilo tatizo la kutembelewa na vitu kwenye mwili. Pia huu mmea kwa wale ambao wana watoto wana mapunye kwenye kichwa, mtoto wako haponi, kichwa chake kinakuwa cheupe, utachuma haya majani, utaenda kumpakaza kwenye kichwa chake pamoja na maua yake, utatwanga, utatengeneza ujiuji wake, utakuwa unampakaza mwanao kwenye kichwa, basi tatizo litakuwa linaisha kwa muda wa wiki moja tu, mtoto wako atakuwa amepona. Utakuwa unampaka asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Naomba subscribe channel yangu usipitwe na video na vipindi mbalimbali vya tiba ambazo nitakuwa nazitoa. Pia kama utahitaji tiba, utahitaji kutengenezewa, usisite kunipigia simu au kunitumia ujumbe alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Asante.